Mtu anapokuwa amelala, rudi kwenye masomo yangu nyuma kwenye akaunti ya Ngome ya Makimbilio TV, nimefafanua zaidi YouTube. Lakini leo siko kwa ajili ya kuelezea nini maana ya ndoto, niko kuelezea lango la ndoto ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Seti mpaka nitakapokuambia inatosha, nitakwambia inatosha. Lango la ndoto ni njia ya kiroho ambayo roho ya mtu hupokea ujumbe wa Mungu, maonyo, mafunuo na mashambulizi ya giza. Lango la ndoto ni njia ya kiroho ambayo roho ya mtu, roho yako au roho yangu, hupokea ujumbe wa Mungu, maonyo, mafunuo au mashambulizi ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yachapo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, asante. Tuko tena kwako, tuko madhabahuni. Asante kwa ajili ya msikilizaji, asante kwa aliyeko mahali hapa, uliyempa neema, uliyempa kibali cha kujifunza na apate maarifa juu ya somo hili. Asante kwa anayetufuatilia kutoka nchi yoyote, kutoka mkoa wowote na bara lolote. Bwana, ukatufungulie ufahamu na kutupa utekelezaji. Roho Mtakatifu ukawe mwalimu. Katika jina la Yesu sema amen. Kwa hiyo huu mlango wengi huwa unawapa shida, na mara nyingi sana haina maana Mungu akikufunulia ndoto kwamba wewe ni mtakatifu. Hiyo imewapeleka Wakristo wengi kuasi, imepeleka watumishi wa Mungu wazuri waliokuwa wamekaa chini ya watumishi wa Mungu wakaasi. Hiyo ni baada ya kuota ndoto. Kumbuka lango hili la ndoto linatumiwa na pande zote mbili. Shetani ana uwezo kulitumia, Mungu ana uwezo wa kulitumia, ila inategemeana na wewe nani umempa kipaumbele katika maisha yako. Ndio maana lazima ujiulize, kwa nini hatuli chakula kitandani? Kitanda ni madhabahu. Amen. Kitanda unacholalia ni madhabahu, kina uwezo kukupa taarifa. Mungu hushusha taarifa kupitia kitanda. Hata maandiko anasema Farao alikuwa amelala. Kwa nini hili lango linatumika mara nyingi mtu akiwa amelala? Mtu anapokuwa amelala, Mungu hutumia ndoto kama dirisha la roho kupitisha taarifa. Sasa moja ya kitu ambacho hujakijua, inakuwaje kuwaje nimeokoka, inakuwaje kuwaje ninaomba, lakini naota ndoto za kutisha. Na moja ya dalili ambayo itakuonyesha kwamba wewe hapo ulipo wokovu wako uko matatani au mashakani ni kuota ndoto za kukimbizwa. Mwana wa mfalme akimbizwi, mtoto wa kifalme akimbizwi. Unapoota umekimbizwa, maana tayari kuna taarifa kwamba wokovu wako. Niliwahi kuambia siku moja, kuota ndoto, wapo wanaoota ndoto anakimbizwa, alafu anakaribia kukamatwa, anashtuka, lakini hawajamkamata. Nikamwambia huyu mtu yupo kwenye 18 za nguvu za giza, maana yake anawindwa, bado hawajamkamata, ila yuko mawindoni. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 na 16. Kwa maana Mungu hunena mara moja na mara mbili katika ndoto, katika maono ya usiku, ndipo huyafungua masikio ya wanadamu. Mungu hunena mara moja na mara mbili, ijapokuwa ukisoma maandiko mbele, mimi sina muda, nasoma kwa ufupi. Mwanadamu hajali anapoamka. Sasa kuna watu wanapitia vita, kuna watu wanapitia changamoto, hawahitaji nabii. Kabla hujatafuta huyo nabii atakaye kudanganya, angalia aina ya ndoto unazoziota tangu umeokoka. Amen. Shetani anaweza akatumia ndoto ukamwota tu mchungaji uko uchi.
Au akakuletea ndoto mchungaji anavuta sigara. Yaani anachokitaka wewe uhame kanisani. Sasa kwa sababu wewe katika maisha yako umefocus kwenye ndoto tu, Biblia usomi, kuomba uombi, unaomba dakika 10, lakini unaamini sana katika ndoto. Sasa adui anatumia unachokiamini sana. Haina maana ndoto ni mbaya, lakini kuna namna moja ya siri uje ung'amue hii ndoto sio ya Mungu, inahitaji neema. Nitajuaje ndoto inatokea kesho au inatokea leo leo? Kuna ishara katika ndoto. Ndio maana ukipoteza moja ya kitu cha msingi wa ndoto, ukiona mawe 10 sema nikaona mawe 10. Bwana mchungaji, nimeota ndoto tuko watu wengi, wangapi? 500, milioni. Taja idadi. Mchungaji, tulikuwa watu 7. 7 ina maana kwenye ndoto. 7 ina maana kwenye ndoto. Mchungaji, niliota ndoto. Kwa mfano mwanangu juzi juzi, mpaka mjue nani, akasema mchungaji, nilikuwa na watu nikaota viatu nilivyovaa sio vya kwangu, alafu baadaye nikaona vimechakaa, nikamwambia viatu vinasimamia nafasi. Unaposema kwa habari ya nafasi, maana yake moja kwa moja kuna uharibifu, kuna kupotea. Amen, kwa nafasi. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake inahitaji tena hekima na akili ya Mkristo. Inahitaji hekima na ufahamu wako kwamba viatu kwenye ulimwengu wa roho vinasimamia nini, au nguo. Jamani mchungaji, mimi nimeota ndoto nguo niliyoivaa yani imechanika. Nguo ni nini? Lazima ujue vazi linasimamia nini na kazi yake kubwa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Biblia imesema wazi, ukisoma maandiko vizuri, wazee wenu wataota ndoto, si ndio? Wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo hili swala liko wazi na limewekwa wazi. Wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Ndoto maana yake imethibitishwa. Na ukisoma kitabu cha Mathayo pia, kuanzia kitabu cha Mathayo, Luka, utaanza kuona taarifa, hata taarifa za Yesu. Ukisoma maandiko vizuri, kuzaliwa kwa Yesu, Yusufu ameshaazimia moyoni kumwacha Mariamu kwa sababu ya hilo tukio. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo, kwa nini ndoto zinahitaji kutakaswa? Kuna watu mimi najibugi kwa pointi za msingi. Kwa nini tutakase lango la ndoto? Lango la ndoto ili uweze kuwa na mawasiliano na Mungu vizuri, na Mungu atumie lango la ndoto. Lango la ndoto ni watoto wachanga. Watoto wachanga kiroho. Wala nisikutie moyo. Nikwambie tu wale wakomavu, mimi mara nyingi huwa na ukiona wengi wanafahamu, ukisikia baba anakuambia mimi nimekuotea wewe ndoto, watu wanaanza kuchoka. Juzi Musa ananiambia, baba ulisema ndoto uliyoota kwa habari ya fulani, nikasema mimi kabla haijatokea jambo huwa naona, na nikishaota ndoto huwa ndoto zangu sio za kula ugali, za kuchoka. Kuna watu hawafanyi dhambi na kuna watu wameshaacha dhambi, kuna watu wanaishi maisha ya kumpenda Mungu, lakini mashambulizi yao makubwa yanatokea wakilala. Na niliwaambia kuna aina nne za ndoto. Kuna aina nne za ndoto. Kasoma kitabu changu nilichokiandika kinaitwa Mashambulizi katika Ndoto. Nimeelezea namna ya kufasiri ndoto kiroho na nimeelezea namna ya kuna ndoto zaidi ya ndoto 30 na maana zake kiroho kabisa. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna ndoto za Mungu, kuna ndoto za shetani, kuna ndoto za kuchoka na kuna ndoto za maeneo, hali ya kiroho ya eneo unapoenda kuwa umelala. Ndio maana ukihama Dar es Salaam ukaenda mkoa mwingine utaota ndoto zingine. Ukihama nyumbani ukahamia nyingine utaota ndoto zingine. Kuna mwingine roho ya zinaa, roho ya uasherati ilianza baada ya kuota ndoto. Amen. Kwa mfano, nililala nikaota ndoto nakimbizwa na mbwa, mbwa akaning'ata. Baada ya hapo tayari wakaanza kushughulika na mimi. Kwa hiyo, kwa nini Ndoto zinahitaji kutakaswa kwa sababu ndoto zinaweza kuchafuliwa. Kwa sababu ndoto zinaweza kuchafuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine anaweza akawa amelala usiku anaota, lakini ikawa sio ndoto, ikawa ni tukio linaloendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na akiamka asubuhi anapigiwa simu ya kuachishwa kazi. Amen. Kwa akiamka asubuhi, kuna ndoto naiota asubuhi. Baada ya kuiota asubuhi, ikifika saa 6 mchana unapigiwa simu ya kuachishwa kazi. Kuna ndoto unaiota asubuhi, ikifika saa 9 alasiri, na matukio mengi. Na nikupe siri, tukifika mbele nitakuelekeza habari ya shughuli za kiroho, shughuli za kiroho katika ulimwengu wa roho, biashara za kiroho. Kuna shughuli za kiroho za maeneo. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akaota ndoto, na mara nyingi shughuli hizi na taarifa mbaya, angalia vizuri taarifa mbaya, taarifa za misiba, taarifa za magonjwa, taarifa za ajali, taarifa yoyote ambayo ni mbaya, huwa unaanza kuipata kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Wewe fuatilia vizuri. Yaani saa 9, saa 8, saa 7, saa 6. Kwa hiyo saa 8 huwa kuna sherehe pia za kipepo zinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana kama ukifuatilia vizuri, ukifunga mfungo unaanza kuwa mgumu saa 6 mchana. Unaanza kusikia kulewalewa, kuchoka choka na mazingira unaanza kuyaelewi elewi. Saa 6 mchana mpaka saa 9. Ikifika saa 10 unasikia karoho anasema naweza nikapiga takavu, kwa sababu tayari umeushinda ule mfumo wa saa 6 mpaka saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa katika eneo la ndoto, nikusaidie kitu cha msingi sana. Subiri kidogo tu tawasha. Katika eneo la ndoto, ndoto zinaweza kuchafuliwa na dhambi. Unapofanya dhambi, lango la ndoto unalimilikisha. Yaani unaachilia umiliki wa lango la ndoto kwa shetani. Yaani unapofanya dhambi, lango la ndoto, hiyo nimekupa njia ya kwanza, kwa sababu ndoto zinaweza kuchafuliwa na dhambi. Sawa? Ndio maana lazima lango la ndoto litakaswe. Sababu mojawapo linaweza lango la ndoto kuchafuliwa na dhambi. Kwa hiyo dhambi inaleta madhara. Haileti madhara tu katika maisha yako ya kiroho, hapana. Inaleta madhara pia katika lango lako la ndoto. Maana yake unaruhusu lango lako la ndoto ambalo lilikuwa linamilikiwa na Mungu, shetani kukalia lango lako la ndoto. Maana yake atapitisha ndoto na madhara ya ndoto. Unaweza ukampelekea mtu taarifa ya ndoto akaanguka kiroho, akafa kiroho. Naweza kawasha. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inategemeana na wewe Mkristo, umeota ndoto na kama hujapata tafsiri sahihi ya ndoto, unaweza kumfanya mtu akaingia kwenye anguko la kuacha wokovu. Kwa sababu Mungu anachokitaka, anataka hekima. Lakini sababu nyingine ni miungu ya ukoo. Ndio maana unaotaga ndoto za vijijini. Lango la ndoto linaweza kuchafuliwa na miungu ya ukoo wa kwenu. Lakini sababu nyingine ni laana ya kizazi, laana za kizazi. Sababu nyingine ni mifumo ya uchawi. Mifumo ya uchawi. Sababu ya kuchafuliwa kwa lango la ndoto nyingine ni milango ya kiroho ya zamani, dhambi ambazo hazikutubiwa, ulizifanya haukuzitubia, zinaweza kusimama kama mashtaka kwenye ulimwengu wa lango la ndoto. Amen. Kwa mfano, umetoka kwenye maombi yako ya vita vya kiroho, ukalala, ukaota unalala na mtu unayemjua usimjua. Maana yake tayari umenajisi lango lako la ndoto, limenajisika. Lakini pia lango lako la ndoto tayari kwenye ulimwengu wa roho limechafuka.
Ndio maana kwa Baba tunajitakasa kuja mbele zako. Asante Bwana, tunaomba utakaso. Wenda kwa ndoto za usiku tumenajisika, tunaomba rehema. Ndi ndoto la zinaa, li ndoto la mjini maaba, li ndoto lolote inaweza kunajisi maisha au lango lako la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa ni mtu mmoja hapo nayepuuziaga ndoto sana. Wanaokaaga Bunju ni watu ambao kama una Mungu Bunju huwezi kukaa. Bunju kwenda huku huku huku. Mimi nilikaa Bunju miaka kama 3. Ndipo nilipoanza kujua, nikaandika aina tatu za vita vya kiroho, vita vya kiroho, kitabu cha maombi yenye matokeo kikazaliwa kule. Kwa kuna baadhi ya vitu kwa naandika tu, sijui. Yaani kama anga la kuomba, yani wewe furaha yako ni mchana. Ikifika usiku hamna kulala. Ndipo nilipofanyia mazoezi ya maombi ya vita vya kiroho ya usiku. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu tusaidie sana. Roho ya wafu wanaoleta hofu na uchafu. Kuota watu waliokufa unaweza kuchafua lango la ndoto. Amen. Ndio maana mimi wanawaambiaga vijana, mfano kina mabachela, kina Kefa, kina Musa, wale ambao hawajaoa, hawajaolewa. Kumchukua mwanaume mtaani au binti mtaani ukamleta kwenye kitanda chako, wala hujamkomoa Mungu. Yaani pale unachafua madhabahu yako mwenyewe. Ndio maana mtu mwenye akili lazima paheshimu mahali anapolala. Heshimu mahali unapolaza kichwa chako. Ndio maana tukiwa tunafanyia counseling tunauliza maswali. Huyo mwanaume ulienda naye guest, ulimfuata ghetto au ulienda naye chumbani kwako? Kuna sababu ya msingi kuuliza. Unaweza ukawa unauliza swali kama hilo kwa mshirika. Mshirika anasema mchungaji ananichimba chimba, anachotaka ni nini? Sikiliza, tayari tukusaidie. Hiyo roho huenda uliingiza chumbani mwako mwenyewe. Amen. Kwa hiyo wewe ukakaa kimya ukaingiza kwenye chumba chako mwenyewe na unaona na mtoto wako wa kike au wa kiume. Sawa sawa. Sasa wewe ukaona ni kitu cha kawaida, kwani fulani anajua na anajua, mchungaji kwani anajua? Hajui, lakini si madhabahu ile. Kwa hiyo tunapokuombea kanisani, zile roho zinakuachia, lakini kuna madhabahu yao mahali zilipo. Siku moja namwombea mtu kanisani hapa, ilikuwa mwaka jana mwezi kama wa 9 au wa 10 kama sikosei. Sasa nikawa ninaomba, anasema mimi sina hamu na mume wangu. Nikasema ah. Baadaye ninaona ni katika kuomba, nikaona chini ya uvungu kitandani kuna mfumo wa mapepo yanashangilia. Yaani unapigana vichwa, unapigana ngumi, unakunjana ndani, yenyewe anashangilia. Nikasema nini huwa unahisi unapokuwa upo nyumbani? Akasema kuna harufu inatoka uvunguni. Ile harufu ikija ni kama ya perfume fulani, harufu ya manukato. Alafu ikishakuja hiyo harufu tayari unaambiwa hapo hakuna mwenye hamu na mwenzake, ni ngumi tu. Kwa kuna madhabahu hivi, na uhakika unaweza kunielewa kwamba kuna mapepo ukija kanisani unayaacha nje? Kwa sababu mfano ngome ya makimbilio, kuna mapepo unayaacha nje. Hata kama ukiingia unaweza kuingia na vile vipepo vya kawaida, yale makonko yanabaki nje, naogopa kulipuliwa. Kwa hiyo kisha toka ibada anasema rafiki yetu huyu. Bwana Yesu tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu asipolala na wewe apate hela. Yaani maisha yake yanaenda mpaka akupate. Sasa tunaendelea. Kitabu cha Mathayo 13:25. Lakini watu walipokuwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu. Kwa hiyo mtu anapolala ndipo wanapopanda uharibifu. Mtu anapolala ndipo uharibifu unapopandwa. Hii inaonyesha wakati wa usingizi ni wakati adui hujaribu kupanda mambo mabaya rohoni, wakati wa usingizi unapokuwa umelala. Kwani si Biblia ikisema kitabu cha Edeni, kitabu cha Mwanzo, Eden ilikuwaje? Wakati Mungu anamtengeneza mwanamke, si alilala Adamu? Kwa hiyo anapolala ndipo mambo yanapofanyika. Wewe unaposinzia cha simba, mambo yanafanyika. Wewe unaona kawaida. Amen. Unapolala kwenye mtaa ulipohamia, mbwembwe za kuomba utakuwa nazo siku ya kwanza.
Kabla hujafuatilia network za anga. Amen. Amen. Uliwahi kujiuliza kati ya Adam na Eva wanaachana mpaka Adam, mpaka Eva anachukuliwa na nyoka anaenda kula matunda kule, alafu anamletea na mume wake. Mume wake alikuwa wapi? Ndio maana kuna siri ndani ya kulala usingizi. Hivi unajua mtu akishalala amekufa? Ni mpaka neema ya Bwana kwa kifunguke. Malaika yule anayeshughulika na roho. Siku akisahau kufungua koki ya mtu amke. Kwa tunapolala tumekufa. Na naamini hilo. Maana hatujui kinachoendelea. Kapita panya utamsikia. Kuna wengine akishalala amechama, ni kwa heri. Kuna mwingine hata amelala amevaa nguo, yaani hata akiamka hana nguo wala hana taarifa, anajua yeye alilala hana nguo, kumbe alilala na nguo. Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Dalili za lango la ndoto linaloharibiwa au kuchafuliwa. Dalili za lango la ndoto lililoharibiwa au kuchafuliwa. Hizi ni dalili na ishara kuwa ndoto zako zinahitaji utakaso. Nitakutajia dalili kuu chache tuingie kwenye maombi. Kuna mtu dhambi kasha acha, lakini vita yake iko kwenye lango la ndoto. Mchungaji, yani nikilala tu. Kuna watu wanaishi mjini wanalala kijijini. Kuna watu wanaishi mjini wanalala makaburini. Kuna watu wapo wanaishi. Shetani anahitaji mtu mwenye target anayemjua. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa nimepanga kwenye nyumba moja ya mchawi. Ndipo nilipoanza kujifunza kumbe kuomba na vita vya kiroho ni vizuri sana. Niliamka mkono wangu umechanjwa chale za kutosha. Alafu wakati huo niliota usiku na kula msosi wa kutosha. Nikaamka sijisikii kula. Tumbo limejaa, ninabeua nisichokijua. Na hapo nipo kwenye maombi ya siku 21. Shetani haogopagi maombi. Shetani anaogopa mwenye akili. Sasa nikaamka nikasema na uinjilisti wangu wote na faya ninayopiga yote. Nikaanza kuhesabu makanisa niliyopita kuhubiri. Nikasema shetani usinitanie. Nikamwambia hivi Mungu na umeruhusu mpaka nimechanjwa chale. Mkono wangu wa kulia nilikuta una chale zimenyooka mpaka hapa katikati hapa. Yaani kuanzia hapa zimepita kama ramani. Alafu sasa bora wangenichanja tu chale wakaniacha, lakini nimeamka nimeshiba. Sijisikii kula chochote na ulokole wangu. Ndiyo siku nilipoanza kujua maombi ya usiku ni muhimu. Nikaanza kupambana. Ndipo siku nilipojua kwamba kuna uwepo wa wanyama, spirit za wanyama za kipepo, mapepo aina ya wanyama, aina za ndege. Kwa mimi nilikuwa natumiwa panya watatu wanne, nikianza kuomba nakaa kama juu hapa kwenye mbao. Yaani panya anasimama side hiyo ananiangalia, ninaomba mpaka namaliza. Nikisema amen, panya anaondoka. Anapeleka taarifa kwa mwenye nyumba. Siku hiyo nilipoamua sasa, nikasema sasa kuanzia leo ama zangu ama zao. Tukaanza maombi kumwambia Bwana, niko peke yangu. Siku ninatoka nje uso kwa uso na mwenye nyumba. Kapiga hapa, nguo yake ilikuwa ni nyeupe imeshuka mpaka chini. Hapa tupopo. Tukakutana kwa kapotea. Na mimi sikuogopa, nikaenda toileti nikatoka. Asubuhi naambiwa unapigwa hami. Nikasema hapa hami mtu hapa. Hapa tunaelewana. Ndipo nilipoanza kugundua mifumo. Nikaota ndoto nimeombwa hela shilingi 500. Mwenye nyumba amekuja kwenye ndoto na niomba hela kwamba nisaidie hela nikachote maji, nikampa 500. Nilitafuta kodi miezi mitatu. Kwa usije ukapuuzia ndoto, haijalishi umeokoka au hujaokoka. Ili uweze kuwa salama ni kuokoka. Lakini kama umeokoka, na dalili itakayokuonyesha kwamba kuna wewe wokovu wako una mashaka ni ndoto hizi za kupanda milima, ndoto za uharibifu, ndoto za hofu na kukimbizwa mara kwa mara. Namba moja, ukitaka kujua lango lako la ndoto limevamiwa na mifumo ya giza, ndoto za hofu na kukimbizwa mara kwa mara, kukimbizwa ndotoni. Yaani mchungaji nilikimbia, afu kishtuka tu kitandani unahema. Yaani unashangaa kama ni kweli ngoma ilikuwa ni yenyewe.
Haikuwa ndoto, ilikuwa ni yenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto za uchafu au uasherati. Kuota ndoto unalala na mtu unayemjua au usiyemjua. Kuna mtu anakuta anaota na amekabwa, yani amebanwa, pumzi haitoki kuongea, hata akisema hata kukemea kwa jina Yesu anashindwa, jinamizi limemkamata likamvua nguo likalala naye. Ndoto za namna hii sio ndoto za kawaida. Amen. Mwanangu mmoja yeye alikuwa na changamoto, baba sioti, nikacheka nikamwambia leo utaota. Sasa baba, mbona hujaniambia? Utaota leo. Sio ushasema wote. Akaota. Wakitaka kupotezea network, usijue yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, wanakata network za kuota, usiote chochote, ili wakushughulikie vizuri, wakufunge vizuri. Ndoto namba 3, ndoto za chakula, kula chakula, kula kwenye ndoto. Sasa hii kula kwenye ndoto, si kila ndoto ya chakula kwenye ndoto ni pepo. Inategemeana na ndoto uliyoota ya chakula ni nini. Amen. Ndoto za kula chakula, ndoto za kula chakula, kula kwenye ndoto. Uko na watu mlienda mkanunua miogo na kachumbari ya masalo, mkaweka mkaanza kula. Basi nilikuwa na njaa. Wangapi ndoto huwa inawatokea? Hii ndoto huwa inawatokea wakiwa wamefunga, anaweza akalala usiku akaota amefungulia. Wangapi ndoto hiyo siku yote? Hapa hakuna. Yaani umefunga, tuko kwenye mfungo, umetangazwa mfungo na mfungo binafsi, lakini katika zile wiki za mfungo kuna usiku mmoja tu utaweza ukalala ukaota uko sehemu, alafu kanunua chapati au kanunua tu maandazi ukaanza kula, alafu baadaye ukiwa kwenye ndoto unakumbuka, ah, si nimefunga, unashtuka, kumbe ni usiku wa manane. Anasema asante Yesu, kumbe sijafungulia, ilikuwa ni ndoto. Kuna watu wanafuturu ndotoni. Kuna watu wanafungulia ndotoni bila wao kujua. Haya, dalili nyingine, ndoto nyingine, ndoto za kurudia shule, kurudia shule ya msingi au shule uliyosoma zamani au kuchelewa shule. Ndoto za kurudia shule na ndoto za kuchelewa shule. Yaani mara nyingi unaota wewe uko chuo, ulishamaliza chuo, lakini ndoto zako ni za shule ya sekondari au shule ya msingi. Elewa hapo kuna shida kwenye lango lako la ndoto, kuna shida kwenye maisha yako. Na mara nyingi ukiota ndoto za kurudia shule, ndoto za shule ya msingi, angalia aina ya maisha unayoyaishi. Unakuwa unafanya vitu vinakwama, unafanya vitu vinaishia njiani. Mara nyingi maisha yako kila kujitahidi kufika mahali unataka kufika ufiki. Kwa ni taarifa, kuchelewa. Umekuwa ni mtu ambaye kila unapopanga mipango ya maisha, kila unapokaribia mipango ya maisha, unaona kabisa hapa nikifanya kunatokea kwazo, kile kitu ukifanye tena. Amen. Ndio maana nilikwambia siku moja hivi, ukija Ngome ya Makimbilio mwenyewe kanisani kwa akili yako vizuri na ukatulia vizuri, utafanikiwa kirahisi. Kirahisi sana, kwa sababu sehemu ambayo shetani anapigwa za uso huwa hawezi kukuruhusu kirahisi. Lakini sasa hivi atakuruhusu kwa sababu tunakuombea kila siku ili uje. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kurudia shule au kuchelewa au kupigwa viboko ndotoni, yani umeenda shule ukapigwa viboko, au chumba cha mtihani, yani niko kwenye ndoto hiyo moja, uko kwenye chumba cha mtihani hujui cha kujaza. Mchungaji, basi imefika masaa, eti wenzangu wameshajaza, mimi nimekusanya bila kujaza kwenye chumba cha mtihani ndotoni. Au katika hiyo hiyo shule wenzako wamewahi namba, wewe umechelewa. Au wewe unafika kwenye chumba cha mtihani unaambiwa umechelewa, Muda umeisha, wewe huwezi kuingia, unarudishwa nyumbani, unashtuka hujafanikiwa kuingia kwenye chumba cha mtihani. Mara nyingi ndoto za mitihani, ndoto za majaribu, kuna uwepo wa changamoto ambayo inakushinda kwa sababu hutaki kujifunza, hautaki kukabiliana nayo. Ndio maana unaota ndoto, unaingia kwenye chumba cha mtihani, hujui cha kujaza. Maana yake unahitaji maarifa ya Mungu, unahitaji kufundishwa, unahitaji kukaa chini ya uongozi wa mtumishi anayemjua Mungu, anayempenda Mungu, ujifunze kuhusu Mungu ili uweze kutoka kwenye hicho kitu ambacho kinakukabakaba, kinakuzuia zuia, kinakukwamisha kwamisha. Unahitaji elimu, maarifa. Kuna wakati unaweza kuwa ndoto ya shule lakini ikawa haina maana ya kwamba level ya kawaida, lakini kuna ndoto ya shule inayoashiria kwamba unahitaji kufundishwa, unahitaji mafunzo. Kuna ndoto nyingine ambayo huwa anaiota watu. Mchungaji, mimi nimeishia la saba lakini nimeota niko chuo na nimefaulu mtihani wa chuo. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna ushindi na neema na baraka. Kuota darasa ambalo hujawahi kulisoma na umeingia kulisoma, au umefanya usaili ukaingia ukafanikiwa kuingia kwenye hilo darasa, na baada ya hapo ulipoingia kwenye darasa ukafanya mtihani ukawa unafaulu na wengine wanakuambia uwasaidie, hiyo ni ishara kwamba kuna upenyo, mpenyo, breakthrough, kuna mpenyo kwenye maisha, baraka na neema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni sasa na mtu anayeota ndoto anaokota mayai. Basi mtu nikaenda sehemu nikawa naokota mayai, nikawa na kapu naokota mayai naweka kwenye kapu. Hiyo ni neema, hiyo ni baraka. Achana anayeokota hela, anayeokota hela hiyo ajipange, anaenda kwenye msimu mgumu wa maisha, hali ngumu, maana yake fedha yake, uchumi uko kwenye shambulio. Kuota unapewa hela, kuota unaokota. Si ndoto ya kupewa hela kuwa ni mbaya, inategemeana nani anayekupa hela kwenye ndoto. Kuna mtu anayekupa hela kwenye ndoto ni taarifa ya kwamba anayecheza na uchumi wako ni fulani, vita ya uchumi wako iko sehemu fulani. Kuna mtu anaota kwenye hali ya kijijini kwao watu wanampa fedha, na kuna wakati unaweza ukaona wazee waliokufa zamani ni ndugu zako, mkawa mnanyang'anyana chakula. Ni ishara ya kwamba hali ya utele, hali ya mafanikio ya fedha au ya chakula, utele wa chakula, chanzo cha ukame ni kuanzia asili ya waliokutangulia, chimbuko lilikotokea. Kwanza ukishaona ndoto ya kijijini, jua kabisa taarifa ya kwamba vita unaopigana nayo chanzo chake ni kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzimu wa mama, mzimu wa baba. Alishakufa baba ukaota, au kuota mzazi wako amekufa wakati yuko hai, ni ishara kwamba mizimu ya upande wa huyo uliyemwota ambaye yuko hai ni baba mama, inafanya vita dhidi yako kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupata ufafanuzi kitabu cha mashambulizi katika ndoto. Haya, ndoto za kushambuliwa na wanyama. Kushambuliwa na wanyama. Kushambuliwa na wanyama. Uko ndotoni, nyoka wanakushambulia. Ndoto unazoota unashambuliwa na mnyama na anafanikiwa kukushambulia, ni ishara ya kwamba tayari ulishaingia kwenye huo mfumo na ishaingia sumu ya adui, au adui ameshaingia kwenye maisha yako na ameshaanza kuharibu maisha yako. Kwa mfano, mtumishi mmoja, mhubiri mzuri, mwinjilisti mzuri, yuko vizuri, mfungaji mzuri, mwombaji, akaota ndoto mbwa amemshambulia, amemng'ata. Wenzake wakamwambia tufunge tuombe, akasema achana mambo haya. Baada ya muda akaanza kusumbuliwa na roho ya zinaa. Yaani ulikuwa umwambii kitu. Ukishaota ndoto ya kung'atwa na mbwa, unakimbizwa na mbwa. Ukikimbizwa na mbwa kwa kukosa kosa, jua kuna uwepo wa roho ya zinaa, ya uzinzi na kufuatilia. Lakini sasa inakuwinda kwenye 18. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchungaji, nimeota ndoto. Ni sasa sana anayeota ndoto ananyolewa nywele au anasukwa. Ndoto za kusukwa, ndoto za kunyolewa nywele si ndoto nzuri. Yaani ukiota umenyolewa nywele, anza kuangalia maisha yako. Nywele zimebeba utukufu. Amen. Nywele ni nguvu. Samsoni hakunyolewa nywele. Nywele ni nguvu, aliponyolewa nguvu zikaisha.
Nguvu zako za kimaisha, nguvu zako za kiroho na kimwili. Angalia baada ya kuota umenyolewa nywele au kuamka. Kwa nini watu wakinyolewa na wakiamka nywele zimenyolewa kweli huwa hazioti? Nishaombea watu watatu walikuja na vipara kanisani. Usifikiri kila anayevaa vilemba kwamba ni anataka kupendeza. Kuna anayevaa kilemba au kwa na upara. Na mmoja alimnyoa vizuri. Ni wachawi ni vinyozi stadi wazuri sana kuliko hata Delila, ni wanyozi wazuri sana. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini wakikunyoa hazioti? Hazioti. Na baada ya hapo unaanza ueleweki, yaani utaanza kuona uelewi. Vya ibada huitaki, biashara haieleweki, nyumbani hawakuelewi, familia haikuelewi, mume mke hakuelewi, maisha ya kazi unafukuzwa, mikosi inaanziaga hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndoto za kushambuliwa na wanyama nimemaliza. Ndoto za kufa, kuota umekufa au kuona mazishi. Yaani ukishaanza kuona ndoto za namna hii, ukishaanza kuona ndoto za namna hii, anza kujihami. Kuota umekufa, wangapi washaota wamekufa wao wenyewe? Yaani ndugu zako wanakuja kukuaga, marafiki zako wa shule, unajitahidi kutaka kuambia kuamka kuambia mimi sijafa. Lakini kila kujitahidi kwenye jeneza kuamka uamke. Ndoto hii niliiota nikiwa darasa la 5. Nikaota nimekufa. Marafiki zangu wamekuja wanaaga. Wengine wanafanya hivi, wengine wanafanya hivi, sina akili, sina Yesu. Wengine wanalia. Sasa niko kwenye jeneza, najitahidi kutaka kusema mimi sijafa, siwezi. Wangapi sio ndoto za namna hii za kufa? Yeye mwenyewe amekufa. Mmoja. Wengine washasahau. Ukiota ndoto hii inaweza kuwa na ishara ya mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, inaweza kuwa ni kweli kuna roho ya mauti na kuinda. Lakini jambo la pili ni uwepo wa kuharibikiwa kimaisha. Amen. Kuharibikiwa kimaisha, kiuchumi na kiroho. Yesu tusaidie sana. Moja ni roho ya mauti, inaweza ikawa inakuwinda. Moja ni uharibifu wa maisha yako. Tuna muda wa maandiko. Naenda kwenye kitabu changu cha kutoa kwenye kutafsiri pale mashambulizi katika ndoto. Ndoto za kupotea, kupoteza viatu au nguo. Hizi ni ndoto ambazo ni ishara lango lako ndoto limeshavamiwa. Kupoteza nini? Siku moja mimi tumepiga maombi ya kutosha. Ushawahi kuona kuna watu ndoto zinaibukaga ndoto za ajabu wakipiga maombi ya kutosha, si ndio? Yaani kuna siku katika jina la Yesu leo napiga, ninavunja, nangoa, chota kulia moto, haya nangoa, haya chomoka. Alafu nashangaa umesema, unasema leo nimewatwanga vizuri, leo nimewashughulikia. Alafu kienda ukalala tu ndo zinakuja ndoto za kupoteza viatu, ndoto za peku. Anasema ndio maana mimi sifanyaje, ndio maana mimi sifanyi maombi ya vita. Saa nyingine unaweza ukamlaani mpaka mchungaji, yule mchungaji ana madhambi. Tuongoza, shida sio mchungaji. Ukiona umetokea na ndoto za namna hii za kupoteza viatu na nguo, elewa kabisa, elewa kabisa ulikopiga ni mahali sahihi. Usipige siku hiyo hiyo, piga tena na kesho na kesho kutwa. Ukiwapiga siku 7 wanakuachia, ukiwapiga siku 5 wanakuachia. Sema sasa, shida ya watu wengi wakishaona mashambulizi wanaacha kuomba. Piga haya maombi nayo kuongoza hapo, usiombe leo tu. Una audio, piga na kesho, piga kesho kutwa, piga na mtondogoo, piga mpaka siku 5 wanakuachia. Ulimwengu wa giza una tabia moja, hawapendi ghasia. Mtu ambaye anawapiga wanaharibu vitu vyao, hawapendi hasara. Kwa watakuacha. Wakati wanakuacha ndo unajijenga kiroho, unajiimarisha kiroho. Ukitoka hapo ni rocket ya kufa mtu. Biblia inasema Yesu alipojaribiwa aliachwa kwa muda, shetani akamwacha kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Ndoto za kuanguka shimoni au kwenye maji machafu. Mashimo yako ya aina tatu. Kuna shimo ambalo ni kavu, kuna shimo lenye maji na shimo lenye matope. Inategemeana na ndoto uliyoota ni shimo la aina gani.
Mchungaji, nikaota nimetumbukizwa kwenye shimo au maji machafu. Sasa si useme ni shimo lina nini? Lina maji na matope. Sasa bora shimo kavu unaweza wewe ukajitahidi ukatoka mwenyewe. Shimo lenye matope maana yake hilo linachafua mpaka hatima yako na maisha yako. Shimo lenye maji machafu ndo kabisa, yaani wewe humo ndani hauchezi tu na shimo, unacheza pia na gharika na mifumo ya uharibifu. Amen. Sema amen. Sema amen. Ndoto za kurudi nyumbani kwa zamani ulikolelewa, hizi ni ishara, dalili za lango lako la ndoto limekamatika. Ndoto za kubeba mizigo mizito, unaota kwenye ndoto unabeba mizigo, unabebeshwa mizigo mizito. Ndoto za kukutana na watu waliokufa kijijini kwenu, marafiki zako waliokufa waliosoma nao. Unaanza kuota ndoto za shangazi, mjomba, bibi, babu aliyefariki. Tena wakati mwingine ulikuwa mjui sura, lakini unauliza baba, hivi bibi alikuwa anafananaje? Babu alikuwa anafananaje? Shangazi alikuwaje? Na kuna watu wanapitia changamoto hizi kwa sababu ya majina waliobebeshwa. Amen. Kuamka ukiwa umechoka. Kuna watu wanaamka kama hawakulala vile. Usingizi unaanza kuwapata kuanzia saa 2. Yaani akiamka saa 12 anaanza kusikia ka usingizi kembamba kembamba. Sasa anajiuliza alikuwa mashambani, alikuwa wapi? Hapati jibu. Mwili umechoka. Amen. Kuamka na uchovu, kuamka umechoka. Unapofika asubuhi unaona ndio usingizi una, si una malaria, si una UTI, una malaria, una UTI. Ulikuwa unalima. Kuna watu wengine hapa wana vyeo. Sasa kataa vyeo. Na umepewa cheo unasimamia hoteli za wachawi, wanauza supu. Mwambie jirani yako kataa kuwa mhudumu katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako kataa kuwa mhudumu katika jina la Yesu. Sasa kuna mtu anakuwa ni mhudumu kuanzia asubuhi mpaka huo usiku, na mara nyingi wakisahau kukutoa miguu inakuwa inarudi na matope kama ulikuwa shamba. Wewe amka umepaka mafuta afu unaamka miguu imepauka. Wewe unakagua miguu vizuri. Ulienda shamba kwa kulimisha, kwa kunawisha maji saa 9 ile wakakurudisha 9:30, 10 kasoro ili usijue. Alafu ndo kaanza kupata kausingizi kembamba. Unasema ise, mtoto anakuamsha, achana na mimi, usinisumbue mimi. Nyinyi ni wasumbufu sana. Yaani sijui kwa nini nimewazaa. Lakini kumbe ulienda kulima. Na saa nyingine anayekulimisha ni jirani yako. Kwa sababu tu alikuja kukuomba chumvi, ukamwambia mimi nimebaki nao ndogo hii inanisukuma leo. Akasema sasa wewe mchawi hawezi kukuchukua bila kutafuta kisa. Kisa unaweza kupulizia perfume ya 5,000 tu. Kwa nini umepulizia perfume haijapulizia? Shughuli inaanzia hapo. Umeenda mnadani umenunua zako karoti na hoho na vitunguu, kwa nini hujamnunulia hata fungu moja? Anatafuta kisa ili akushughulikie. Kwa hiyo anaondoka na wewe. Mimi nawachukia hawa, nawachukia huko unavyofikiri. Mimi nawapenda pale wanapokuwa wamejisogeza. Watu wabaya. Yesu akusaidie kuelewa anachokufundisha. Yesu akusaidie kujua. Amen. Kukosa kabisa ndoto, ukavu wa kiroho, kukosa ndoto. Hii ni ishara ya ukavu, kutokuota ndoto ni ishara ya ukavu wa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuota ndoto unapanda mlima, alafu unafika kileleni, unadondoka, unarudi chini. Kuota unavuka daraja, wenzako wanavuka, inapofika zamu yako kuvuka daraja linakatika. Hizo ndoto zote zina ishara mbaya. Amen. Amen. Kuota ndoto, kuota ndoto, mara nyingi hizi ndoto huwa watu wanajua ni kawaida tu.
Anaweza akaota ndoto amepoteza hata kitambulisho, kapoteza tu vyeti, kapoteza funguo. Amen. Anatafuta funguo ndotoni. Hizi ni moja ya ishara za uharibifu wa maisha, za hatua. Nami nitakupa hiyo funguo za ufalme. Kupoteza mamlaka, kuota ndoto upo uchi, kuota ndoto hujavaa nguo, kuota ndoto unaoga barabarani, watu wanakushangaa, kuota unajisaidia, watu wanakuchungulia, hii ni aibu. Kuota unaenda kwenye choo ambacho kimepasuka pasuka, kimevunjika, choo ambacho unaweza kukuta kimechafuka, lakini una haja ya kujisaidia. Yaani katika haja yako kujisaidia, mambo yanakuwa si mambo, unajikuta unasema mbona ni pachafu. Kuota unaenda chooni, watu wamepanga foleni, unapofika zamu yako unakuta choo kimefanyaje? Kimetitia. Au ndoto za kutumbukia chooni. Hizi ni ndoto za mashambulizi. Wakati mwingine ndoto zingine ni kuota ndoto nzuri ambazo hazitokei, yaani unaziota ndoto nzuri lakini tangu ulipoota haujai kuona matokeo ndoto nzuri. Amen. Yaani unaota ndoto nzuri na amka na amani, lakini tangu umeota ndoto hizo hujai kuona matokeo ndoto. Hujai kuona taarifa ndoto hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuota ndoto za mafanikio au ndoto nzuri. Kisoma kitabu cha utendaji kazi wa wachawi na serikali ya Lucifer, ni kitabu nilichokiandika, nikaandika mihuri mle 7 ya wachawi. Moja ya ndoto ambazo mara nyingi ni muhuri unaotumia ni kukuotesha ndoto nzuri ili uonyeshe kwamba yani wewe umefunguliwa, huna haja tena kufunga funga na kuomba sana. Lakini dunia hii tunafunga mpaka Yesu anarudi, tutaomba mpaka Yesu anafanyaje? Hatutaacha kufunga, tutaacha kuomba. Bwana Yesu tusaidie sana. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya lango langu la ndoto, kwa ajili ya lango langu la ndoto. Chumulia mashine. Natubu kwa ajili ya lango langu la ndoto katika jina la Yesu. Kuna ndoto zinaharibu
hatua yangu, zinaharibu maisha yangu. Yesu Kristo, huwezi kunipa taarifa, huwezi kunipa taarifa pasipo lango langu la ndoto kuwa limetakasika. Ninaomba unitakase, ninaomba unioshe, ninaomba unioshe, ninaomba unioshe. Kuanzia leo osha moyo wangu, maana imeandikwa, tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, na unaweza kutuondolea kila dhambi ambayo imesimama, ambayo inatudai, ambayo imesimikwa katika ulimwengu wa roho. Mimi taja majina yako, mimi taja majina yako. Huenda kuna mahali nilienda kinyume, nikakaribisha uharibifu, nikaweka walinzi katika lango langu la ndoto, walinzi wa kipepo. Jioni ya leo Yesu Kristo, nakuja kwako. Jioni ya leo Yesu Kristo, nakuja kwako. Ninaomba unitetee, ninaomba unitetee, ninaomba unitetee. Kuanzia leo Bwana, ninafunga malango ya dhambi na mapatano tuliyopatana katika lango la dhambi. Ninatubu Bwana kwa ajili ya uchafu wa macho. Wenda nimetazama picha chafu, nimetazama vitu ambavyo vimepelekea mimi mwanao nikanajisi lango langu la ndoto. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninatubu kwa ajili ya hasira. Wenda mlango waliotumia ni hasira, wenda mlango wa uasherati ulitumika kwa njia ya kujua au kutokujua, nikamilikisha lango langu la ndoto kwenye mifumo ya giza. Na iruhusu Bwana damu yako inayonena mema. Wenda lango la chuki, la chuki, la ulevi lilifungua mlango wa lango langu la ndoto likachafuliwa. Wenda ni miziki ya kidunia niliyoisikiliza ikachafua lango langu la ndoto. Ee Yesu Kristo, jioni ya leo, e Bwana, ninaomba damu yako ikalisafishe. Ninajiachanisha, ninajiachanisha kwenye malango haya Wenda ni movie au season chafu za love story za watu waliovaa ovyo, waliovaa uchi, walionajisi, wakanuiza, wakaweka wakfu zile movie zao na season zao, zikaleta roho ya uchafu, zikaleta utatu mchafu kwenye madhabahu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, naja kwako, ninatubu leo, naja kwako, ninatubu leo, ninatubu leo, ninatubu leo, ninatubu leo. Kuanzia sasa, e Bwana, ninatakasa kwa damu yako, kwa damu yako. Damu yako ni silaha, damu yako ni silaha, damu yako ni kifutio. Ikafute, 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 maana imeandikwa kitabu cha Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, nami nashinda kwa damu ya Kristo. Ninasafisha viungo vya mwili wangu, ninasafisha malango, ninaitumia damu ya Yesu juu ya akili yangu, mawazo yangu, roho yangu na kitanda changu. Ndoto zangu ziwe safi kuanzia leo, ndoto zangu ziwe safi kuanzia leo, kuanzia leo, kwa jina la Yesu. Naitumia damu ya Yesu, naitumia damu ya Yesu kufuta mawazo ya uharibifu, ndoto nyingi zinazotoka kwenye mizizi ya ukoo ninafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati. Kwa jina la Yesu ninavunja kila laana ya ukoo inayohusika na ndoto za mateso, za uchafu, za hofu. Kwa jina la Yesu nimekombolewa kwa damu ya Yesu, nimekombolewa kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo ninafungua lango langu la ndoto, nalitakasa kwa damu ya Yesu. Hakuna vita, hakuna majanga, hakuna uharibifu utakaopita kwenye malango yangu ya ndoto katika majira haya, kwa jina la Yesu. We msimamizi, we mlinzi wa lango langu la ndoto, unayechafua taarifa, unayeongeza chumvi kwenye taarifa ya kiungu inayokuja kwangu, inayokuja kwangu leo hii, leo hii natuma damu ya Yesu, nasafisha lango langu la ndoto kwa imani, kwa imani ninajilaza, ninajilaza, ninajilaza katika mikono ya Kristo, katika mbawa za Kristo, kwa jina la Yesu. Wewe pepo rayati, mkuu wa ndoto mbaya, toka, toka, toka! Kila ibada bandia, ibada ya kichawi, ibada ya ardhini, ibada ya anga, ibada ya majini, toka, toka, toka! Kila roho yoyote iliyopewa uhalali na mawazo yangu na maneno yangu na urafiki mbaya, kwa jina la Yesu, leo nafanya mapinduzi, leo nafanya mapinduzi, leo nafanya mapinduzi. Kokote mlikotumwa, haijalishi kuna nyaraka au mkataba ambao tuliingia au kuingizwa kwa kujua au kutokujua, leo ninaponda kila gari la kiroho linalonibeba usiku wa manane na kunipeleka kule kijijini, kwa jina la Yesu ninatakasa, ninatakasa lango la ndoto, kila madhara yaliyoachiliwa kwenye lango la ndoto, toka, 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 achia kwa jina la Yesu.
Sema imeandikwa, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mzuri. Bwana, ninaomba malaika wako wanizunguke, funika nyumba yangu,
Funika chumba nacholala, funika mahali nilipopanga katika jina la Yesu. Funika chumba changu, funika usiku wangu, kila inapofika usiku funika, e Bwana, usiruhusu aibu. Kitanda changu kinaweza kuwa madhabahu ya baraka na sio mashambulizi, na sio mashambulizi. Ninatakasa kitanda changu ambacho nilifungua mlango wa kipepo, leo ninaufunga, leo ninaufunga. Kitanda changu ninakigeuza kuwa madhabahu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninatakasa madhabahu yangu ambayo ni kitanda, kinageuka leo kuwa madhabahu ya Bwana, sio madhabahu ya ndoto za mateso, ndoto za Mungu na ufunuo wa kimungu utadhihirika na utapita. Haya, shughulika na kila roho naijua mwenyewe inayokutesa. Wenda ni ndoto za gizani, wenda ni ndoto za uharibifu. Aramamamamashadabarama rabakatarabako rerebashanamarama rerebakaria masaya. Kila mikataba na roho za giza, kila roho za uharibifu, shughulika na kila roho, shughulika na kila ndoto, pigana na hiyo ndoto. Wamezoea kutumia mwili wako katika zinaa na uasherati, au majini maaba, au majini dume, au majini jike, wanayojigeuza ya kwamba amekuoa, ya kwamba umeoa. Rabakataya rababaramasi iribasalama. Ambie Bwana nimechoka, ambie Bwana ninakataa, ninakataa, ninakataa. Huu mwili wangu ni hekalu, huu mwili wangu ni hekalu, huu mwili wangu ni hekalu. Inakataa akili yangu, inakataa moyo wangu kutawaliwa na ndoto mbaya, kutawaliwa na mifumo mibaya. Arabababashaka arabarabasha anamaramaka erebababababa. Kata, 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 kata. Hapa tuko kwenye utangulizi. Jumapili nayo, Jumapili kesho kutwa, yako mapinduzi ambayo tutayafanya, ambayo kila roho ambayo iliingia kwa njia ndoto inasalimu amri. Omba rabashaka, omba we dada, omba we kijana, omba kemea, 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 kemea. Kemea, kemea kwa moto la, kemea kwa jina la Yesu, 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 kemea, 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 kemea. Shindana na hiyo roho, shindana na hiyo roho, mpaka mshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, na kwa neno la ushuhuda. Imeandikwa, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mzuri. Zaburi 20 mstari wa 8. Bwana anasema katika amani, Daudi anasema katika amani nitajilaza. Imeneno imeandikwa, nitamtuma malaika. Bwana anatuma weza mema, weza wake dhidi ya hiyo vita, dhidi ya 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 vita. Kila waliochelewesha hatima yako wakachelewesha kuinuka kwako, wakachelewesha baraka yako. Ore mama aramaka arabakoria arabakoria aramasaba erebaria erebarama akanamata yakamanoria eneribasai enderibasai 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 enderibakoi ekerimasa ekeribaka yanamasaka enemarama enemaria eribasia ekerebako pamotola bila mikataba inapinduliwa, inapinduliwa, inapinduliwa. Kila vifungo vya ndoto mbaya, pinduka toka, pinduka toka, pinduka chomoka. Arimashaka, omba we kijana, omba we baba, aramakoria, aramakoria, Rebasaya, Arabababa, Orimasaka, ipepawa maiki, Ikanamaika, Ikanamaya, Enemaria, Enemarabasa, Anamakata, Andabarabaya, Arabakoria, kila lango la ndoto, kila lango la ndoto, kila uharibifu, piga inuliwa, piga yara, piga yara, piga yara, piga yara, kata hiyo ndoto.
Acha kuomba kizembe, acha kuomba kizembe. Amekuzoea, amekuzoea kukuonea kwenye lango la ndoto. Shughulika nao, shughulika nao, shughulika nao. Huo mwili wako hautakuwa hekalu la giza. Aramasaka, weka agano na Bwana, weka agano na Bwana, rikamata rabakoria, rabakoria, weka wakfu huo mwili wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila milango na kila madhara yaliyoachiliwa kwenye maisha yako, kataa madhara, kataa madhara, kataa madhara, kataa madhara, kataa madhara. Rabakoria, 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 rabasaka, rekedeba, riamarabasa. Kila mikataba, fanya mapinduzi, fanya mapinduzi. Waliokukamata kwenye lango la ndoto, chanzo cha ugonjwa, chanzo cha vita, ile ndoto uliyoiota, chanzo cha kukwama kiuchumi. Wenda kuna ndoto uliyoiota, kuna ndoto leo lazima uweke full stop kwenye hizo ndoto, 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 kwenye hizo ndoto. Waliovamia lango la ndoto, aramashaka rabakoria, wakamshinda, wakamshinda, nawe mshinde huyo adui kwa damu ya mwana kondoo. Wao wana damu za sadaka zao, wao wana damu za vitu vyao, wao masaka arabasaya. Kuna mahali unachelewa kwa sababu ya hiyo vita ya lango la ndoto. Aramasaka, wako malaika wameshuka mahali ulipo, wako malaika wameshuka mahali ulipo. Akata ramakama rabakuria redebasaka, waliinuka wakaleta uharibifu. Jioni ya leo nimetuma kwako, jioni ya leo nasema nayo madhabahu, nasema nayo majini yaliyokaa ndani yako, hiyo roho iliyokaa, hiyo roho iliyoingia kwa sababu ya mnyama wa kiroho aliyekung'ata, aliyekuuma, kukimbizwa kwenye ndoto, roho za magonjwa, roho za mateso, nimaka nimarapa anamanapa enebakata anamaramaha. Kuna watu ni waombaji wazuri, kuna watu ni watumishi wazuri, lakini vita yao wanakwamishwa kwenye ndoto za kuvunjwa moyo. Kila mashtaka, kila mashtaka, kila mashtaka. Watu wajaomba bado, watu wanazunguka, wanaomba ni wachache, waliomaanisha ni wachache. Hayo makate wanapigwa, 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 wanapigwa. Walikutokea kwa njia moja, maandiko anasema watakutawanyika kwa njia saba, wanatawanyika, wanatawanyika. Hiyo kibuyu cha njia panda, paramashaka enebakata enemarama, walikuganga wakakukamata pale njia panda, wakakukokota kwa ndoto za makaburini, ndoto za kufa, ndoto za shuleni, aramashaka radabakaka, chakula cha kichawi, chakula cha kipepo mlichokula leo, hiyo misheni inafeli leo. Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita, watu wanatoka, Yesu anapita, watu wanachomoka, watu wanachomoka, watu wanachomoka, watu wanachomoka, watu wanachomoka. Kila roho iliyokufa inakuachia leo, inakuachia leo. Omba kwa jina la Yesu, tumia jina la Yesu, tumia jina la Yesu, unatoka, iwe kijijini, iwe milimani. Oh! Unatoka unachomolewa, unatoka unachomolewa. Hapa kuna moto umewaka, hapa kuna moto umewaka, hapa kuna moto umewaka. Tuko kwenye ulimwengu wa roho, tuko kwenye ulimwengu wa roho. Leo wanaachia hao walinzi wa lango, lango la ndoto lililochafuliwa, lililotiwa unajisi. Tunaachilia damu, tunaachilia damu. Kata huyo mwanaume wa kiroho aliyekuoa, wako walioolewa na wanaume wa kiroho, we chini ya nzura, we mahaba, toka ulikozoea roho, ulikozoea roho inatoka na chomoka, inatoka na chomoka, ulikozoea roho, hiyo roho inatoka. Hapa kuna moto, hapa kuna moto, moto umewaka, watu wanainuliwa, watu wanainuliwa. Yesu Anakuinua. Yesu anakuinua. Yesu anakuinua. Kila mateso, kila mateso, kila walichopandikiza kwenye ulimwengu wa roho, wakapanda roho ya mapoza kwa ile ndoto, wakaua hamu ya kuomba, wakakatisha tamaa kupitia ile ndoto, ukakata tamaa, ukapoteza hamu ya kuomba, ukafa moyo. Leo nakuinua, leo nakuinua, leo nakuinua, leo nakuinua, leo nakuinua. Fanya vita, fanya vita, kila roho ya kifo, roho ya mauti, walipanga kifo, walipanga kifo, walimchukua mtoto wako kwa njia ya ndoto, aliota ndoto, wakabeba. Unainuliwa na kuinua mama, na kuinua kijana, na kuinua we baba, unainuka jioni ya leo. Yesu amenituma niwatoe walioteswa, wanatoka, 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 wanatoka. Walio baharini leo wanachomolewa, walio chini ya mito leo wanachomolewa, walio makaburini, walio makaburini leo wanatoka, leo wanatoka, wao wanatoka.
Kuna mti wa ukoo katikati ya kaburi. Ninaona miti, ninaona miti,
ninaona mti uliokuwa baada ya miaka 10 ukatokeza kwenye makaburi, na ule mti walitumia kama kuabudu, walitumia kama ibada, na kila siku naota ukiwa kwenye huo mti. Leo saa yako ya kuinuliwa, leo natoka. Hata kama walifanya zindiko kwenye makaburi ya ukoo, iko damu ya Kalvari. Unainuliwa leo, unainuliwa leo, unainuliwa leo, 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 leo unavamiwa, leo wamevamiwa, leo wamekamatwa, leo wamekamatwa, leo wamekamatwa. Ramakata, rabakoria, rabasaka, enemakarama, enemarabasa, erebababababababababosha. Rikamanda rabako, rebo satata, rabakarabase, rekeria masai, rekeria masai, rekeria masai, rekeria masai. Watu wanachomolewa, wengine uchumi wao ulikamatwa kupitia lango la ndoto lililochafuliwa, wakaanza kuteseka. Wengine hawaoti ndoto, wamekamatwa. Jioni ya leo unatoka leo na kuchomoa. Toka mwanangu, toka uliko, toka uliko, toka uliko, toka uliko. Rabababa, ranamamamama, ranamaka, rabababa, redebashata. Jioni ya leo tunakata netweki za kichawi, za kipepo, pia kwa moto lao. Piga usiogope, piga usiogope. Waliokupangia kwamba utaharibikiwa, piga, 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 piga. Ramakataba, rabababababa. Waliokupunguzia spidi kwa ajili ya ile ndoto, na kuinua tena, na kuinua tena, na kuinua tena, na kuinua tena, na kuinua tena. Angusha, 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 angusha matarajio yao, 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 angusha, angusha. Bwana amekuchagua wewe, acha kuangalia wengine. Wewe ndio utakayewatoa ndugu zako, wewe ndio utakayewatoa ndugu zako. Ukishindwa wewe, ndugu zako wanateseka. Amarabashereboriasaya.
Yes. Rakamanda. Rede masi. Yeva. Pangua hiyo ndoto iliyokuja kivita vita. Pangua hiyo ndoto mwanangu, iliyokuja kivita vita. Imekuja kivita vita. Imekuja kivita vita. Imekuja kivita vita. Imekuja kivita vita. Haijajua. Imekuja kivita vita. Hiyo ndoto imekuja kivita vita. Haikujua kama wewe uko fiti.
Haikujua kama wewe uko fiti. Nimekupa maana hizo ndoto. Haikujua kama wewe uko vizuri. Rabakoria Masaya.
Yenderebasika rabakoria Masai. Yana marabakoria Masai. Rabakoria Masai. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Rebosi. Rebosi. Rebokoria Masai. Ekere mashanda rabakori. Kila roho kataa.
Kataa. Kila roho kataa. Ikatae hiyo roho, haitakaa kwako tena. Hiyo roho haitakaa tena. Haitakuonea tena, haitakuonea tena. Haitakuonea tena, haitakuonea tena. Haitakuonea tena, haitakuonea tena. Haitakuonea tena, haitakuonea tena. Haitakuonea tena. Haitakuonea tena hiyo roho. Kila ukilala ndoto za vitisho, ukilala majanga bara mashtaka, hakuna roho tena itakayoinuka, hakuna mikataba itakayoinuka, hakuna falme itakayoinuka. Kwa jina la Yesu Kristo, kataa kuachilia. Takasa lango lako la ndoto, tumia damu ya Yesu, haitapitisha ndoto mbaya.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na roho inachomoka. Na roho inachomoka. Na roho inachomoka. Chomoka. Piga kelele wewe uliyekaa ndani ya mama. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Hutaki aombe. Hutaki aombe. Unapofika kwenye maombi unamwekea wingu la kipepo. Hutaki aombe.
Toka! Toka, piga kelele, pinduka. Pinduka. Hutaki aombe, pinduka.
Anapokuwa naomba kuna wingu la giza linamfunika. Na wingu la uzito linamfunika.
Toka! Na kuapisha, toka. Wewe yake, toka. Toka, chia. Piga kelele, piga kelele, ondoka. Ondoka, haya ondoka. Haya ondoka, kuna moto hapo, ondoka. Ondoka, achia maisha ya mama. Ondoka, achia maisha yake.
Ondoka. Fungasha kila agano la siri mlioingia nayo. Hamtaki aombe. Anapoomba nasikia uzito. Kila siku nasikia uzito. Na uondoe uzito. Piga kelele, ondoka. Piga kelele na kuona, ondoka. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka. Ondoka. Ondoka na kuona. Ondoka. We mama, ondoka. Uliyeweka kiti kwa mama. Uliyeweka kiti kwa mama. Mwachie Mary, ondoka. Mwachie Mary, ondoka. Mwachie Mary, ondoka. Mwachie Mary mwanangu, ondoka.
Ondoka. Ondoka. Ondoka, Toka, mwachie.
mwachie Mary. Mwachie. Tikisika. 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 Weka mkono kwenye utosi wake. Rikamanda. Rabakore. Uzito unaondoka. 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 Uzito. Nayaona makaburi yanapigwa, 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 yanapigwa. Njia panda, unatoka, unatoka, unatoka. Ayachie, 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 piga kelele pale njia panda. Maingiliano ya ile njia, njia panda, lango, madhabahu yako inayokutesa iko njia panda. Madhabahu inakutesa ilisimama njia panda, njia panda. Wakapoteza dira, hawataki, hawataki, hawataki uombe. Unapoomba vita inakuwa kwao, vitu vinakufa kwao. Unapoomba nami nakupa uwezo kwa moto lao na kuvika neema ya maombi na kuvika vazi la maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu afunue, akuache huru sasa, afunue kila kitu kitoke.
Toka, achia, toka, achia, toka hapo hapo, kuna moto, toka, achomoka, toka, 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 achia, toka, achia, toka, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, ondoka, toka, achia
katika jina la Yesu. Kamata sadaka yako, kamata sadaka yako. Usikose Jumapili mapema sana. Itakuwa ni Jumapili yetu mwisho mwezi. Usikose, usikose Jumapili. Leta na rafiki yako, tutakuwa na maombi ambayo utamshukuru Mungu kwa siku hiyo. Kwa hiyo weka mambo yako vizuri, Jumapili usikose. Inua sadaka yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wote walioko pamoja na sisi, hata wanaotufuatia kwa njia ya audio na kwa njia ya YouTube na Facebook. Bwana, ukasimame pamoja nao na kuwatetea. Baba, asante kwa sababu ni kiongozi na tumaini. Hautawaacha, utakuwa pamoja nao. Watetee kwa namna ya kipekee na nguvu zako Bwana zikatembee pamoja nao. Roho Mtakatifu kasimame pamoja na kila mmoja aliyeinua sadaka yake, kamkumbuke na kumuinua kwa namna ya kipekee. Roho Mtakatifu kasimame pamoja nao, ukawatetee kwa utukufu wako. Libarikiwe jina lako na kutukuzwa Mfalme, kwa sababu ni kimbilio na tumaini. Tuendelea kusimama pamoja nao na kuwatetea. Asante Yesu kwa sababu unaweza, unatosha. Asante kwa sababu ni kimbilio. Asante kwa sababu umefanya. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki kwa sadaka yako na kuinua. Barikiwa, tukutane Jumapili.